Nimemaliza kuwatch Vurugu 2 na niko very disappointed juu hiyo shit really ilianza vizuri, yes, momentum ikabuild. Arrow Boy aligongwa, hiyo ilikuwa boxing vizuri sana, akagongwa hadi akalala, na si mara moja, mara mbili ama within less than 3 minutes alikuwa ashaambiwa enda ulale. Sasa match yenye ilikuwa ufala ni hii match ya kina Gachau. Hiyo hata si boxing. Gachau yes alikuwa anajaribu kufanya boxing alikuwa, but sasa walikuwa wanahagiana sana. Then huyo jamaa mwenye anaitwa Phil, sijui much about boxing but hiyo si boxing. Hadi sijui alishinda aje. Like hiyo ilikuwa haram bana. Huwezi shika msee ndio umpige mangumi. Hiyo haiwezi, hiyo haiwezi. Hiyo ni uongo, hiyo si boxing. Ah, hiyo ni ufala sasa. Eti hiyo ni knockout ya aina gani? Eti unashika msee ndio unamgonga. Hadi wakati msee unamwangusha mahali ndio unampigilia mangumi. Si mngeenda basi mpiganie kwa class, mgonganishe kwa lockers. Badala ya kukuja kwa ring, kuja kuhagiana hapo mki. Hiyo haikuwa boxing. Honestly, ni kuibiwa, Gachau ameibiwa anyway. Juu niambie, hapana. Mzee amemuhug siku mzima. Ndio after kumaliza kumuhug akaanza kumshikilia akimgonga mangumi. How? Alikuwa anapigana, hiyo si boxing. Na kitu nyingine ilikuwa ufala, eti president wa federation ya boxing anaongea kama jamaa mwenye hajaenda shule, jamaa mjinga sana. Anakuja hapo anasema eti wasee hawawezi toka ocha wakuje kufanya boxing like tao, na wao ndio wasee wa town na wanafaa kumake pesa. How comes nyinyi ni wa town basi mko na akili na mmake pesa? Unasikia vibaya wasee wakitoka ocha wakuje kumake pesa. No wonder huyo president wao alisema anaishi Mbotela ama wapi. No wonder. Juu sasa uko tao nini basi na huwezi compete basi na wasee wa ocha wanakuja wana compete na nyinyi na wanawashinda na mnasikia vibaya. Niko ndeni huko bana. I think hiyo shit inafaa ikuwe more serious. Yeah, but when it comes to marketing na showbiz, hapo iko sawa. Nilibambika sana venye Mbavu Destroyer alirudi. I think hiyo ndo ilikuwa the highlight, but the rest hiyo ilikuwa bullshit. Na nilicringe vibaya nani akiambiwa aende alale mbele ya girlfriend wake. Huyu jamaa anaitwa Arrow Boy. Anyway, mlale poa ama muamke poa.